Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Mbele yako ni mwanadada ambaye ameshare na sisi story kali kabisa ambayo naamini kwa namna moja ama nyingine inaweza kukufunza usaliti katika maisha, namna ambavyo binadamu tunashindwa kuaminiana na mambo kadha wa kadha. Umeshawahi kukaa jela kwa kosa ambalo rafiki yako kipenzi kabisa anakusababishia? Lakini vipi ugomvi wa kina dada mara nyingi kwa kugombania na mabwana? Yote ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye YouTube channel yako ya Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia Instagram kutufollow kwa jina la Hatua TV. Dada, mambo vipi?
Poa tu.
Kwema?
Kwema.
Natumai umzima kabisa.
Yes, niko poa.
Umependeza rafiki yangu, hongera.
Asante.
Nini siri ya kamvuto uliko nako?
Jamani. Sijui wazazi wangu.
Wazazi wako.
Lakini
Wazazi walikuleta duniani, huenda kuna neema inapita rafiki yangu.
mi sijui kwa kweli.
Kweli. Okay, kwa faida ya mtazamaji wangu dadangu, kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina yangu halisi naitwa Joyce Joshua Jonas Mboya.
Kwa kweli Mtanzania,
Ni mwenyeji wa mkoa wa Morogoro, wilayani Kilosa. Yes.
Okay. Na ilikuwaje mpaka ukajikuta upo Dar es Salaam ukiwa wewe ni asili yako Morogoro?
Ni harakati tu za utafutaji. Kwa nikajikuta nipo Dar es Salaam, lakini pia ndo hivyo.
Mara kwanza unaondoka Morogoro unakuja Dar es Salaam, kipi hasa kilichokuwa kimekuleta Dar es Salaam?
Kilichonileta Dar es Salaam kikubwa ni mambo ya sanaa. Niliamini kwamba nikitoka Morogoro nikija huku, kwa sababu huku ni mjini, naweza nikablandiwa au kuna mtu anaweza akatokea kanimanage, kwa sababu tasnia yangu naipenda sana, mimi napenda sana mziki. Kwa hiyo nilihisi naweza nikampata mtu wa kunimanage, nikarekodi, nikatoa video, basi na mimi nikawa kama wasanii wengine.
Okay. Kwa moja kati ya vitu unavyovipenda na unavifanya ni muziki.
Muziki ndio naupenda na naweza na naufanya, lakini bado sijapataga support.
Okay. Tutakuja huko bwana. Behind the camera ulishare na sisi story moja kali sana juu ya kile kilichokukuta, namna ambavyo rafiki yako alikusababisha ukakaa jela muda mrefu. Hebu ungependa kushare na nadhani ungeshare na mtazamaji wangu kwa ufupi, lakini pia kwa urefu, namna ambavyo ilivyokuwa na ilikuwaje.
Ni kweli kabisa, mimi ni mtu mwenye umri mkubwa, lakini sio sana, lakini nimepitia mambo mengi sana ikiwemo na kukaa jela. Kwa mara ya kwanza kuja mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilitoka naye mkoa huo. Yeye rafiki yangu sio Mtanzania, ni mtu wa Kenya. Kwa hiyo alikuja kule Morogoro kwa lengo la kufanyaje? Alikuja kwa lengo la kutafuta maisha. Baada ya kufika pale akawa hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo ikabidi mimi nimsaidie, yani kama nilimuokota. Kwa hiyo nikawa nakaa naye pale nyumbani. Lakini mwisho wa siku nikaja naye huko Dar es Salaam kutafuta naye nini? Maisha. Lakini baada ya hapo nikamtafutia kazi, akaniambia mimi nitafutie kazi yoyote ile inafanya, hata kama iwe ya baa iwe ya nini, mimi nafanya, kwa sababu saizi kukaa bila kazi yoyote mimi mtoto wa kike siwezi. Nikamwambia sawa, hata mwenyewe pia natafuta kazi yoyote. Akaniambia sawa. Mimi nikamtafutia kazi sehemu fulani hivi inaitwa Jaba, ni huko Ruanga huko. Nikamtafutia kazi ya baa. Yule bosi alikubali. Baada ya kukubali akaniambia nitafutie tena watu wengine. Nikamtafuta tena rafiki yangu mwingine ambaye nilisomaga naye toka enzi za utoto. Baadaye tena na mwenyewe nikaenda, kwa tukawa ngapi? Tukawa watatu. Sehemu ya kukaa tukawa hatuna. Yule bosi akatupa ghetto tukae, yani hiyo nyumba, yani ni chumba ambacho wanalala mastafu hapo, yani wafanya kazi. Baada ya kutupa hilo ghetto, tukawa tunakaa, bosi akamleta tena mfanyakazi mwingine. Baada ya kumleta yule mfanyakazi, kilichotokea tukawa wafanyakazi wanne. Lakini sasa tukawa kama tuna ugomvi, yani mambo ya bifu bifu, mabifu ambayo hayaeleweki, hususan kwenye mambo ya mahusiano. Yaani utakuta mwanaume akimtongoza huyu, baadaye ile akamwacha akaja akanitongoza mimi, tayari ugomvi unaanza. Na watu wengi wanajuaga kwamba mtu akiwa anafanya kazi baa ni malaya au anajiuza, kumbe sio kweli. Umeona? Lakini mimi na yule mwenzangu au rafiki yangu huyo mtu wa Kenya sasa, yeye alikuwa Alifuatwa kwanza na mwanaume. Baada ya kufuatwa na yule mtu akatongozwa, lakini hakumpenda, sijui ndio alikuwa anampima imani, mimi sijui. Yule mkaka baada ya kujibiwa majibu ya shiti ambayo hayafai, ikambidi aje anifuate mimi. Baada ya mimi kunifata, mimi kweli nikamkubali. Nilikaa naye kwenye mahusiano ya bila kukutana kimwili au bila kusex mimi na yeye karibia mwezi mmoja na nusu. Baada ya kukaa kwa hiko kipindi, ikafikia hatua akaniambia njoo wapi? Njoo nyumbani. Mimi nikaenda nyumbani kwake usiku, nikalala. Sasa asubuhi yule rafiki yangu anaanza kunitumia message. Mbona umechelewa kurudi? Uko wapi? Mimi nikamwelekeza kwamba mimi niko wapi, nimetoka kidogo, kuna sehemu nipo. Akaniambia je, ulikoenda kulala mimi napajua. Alafu kabla hujaenda kulala huko, embu ulizaga watu. Nikamwambia mbona sikuelewi una maana gani? Akaniambia nimeshakwambia. Nikamwambia mimi naomba tumekaa muda mrefu, tumekaa kipindi kirefu, hatujawahi kuambiana masuala kama hayo kwamba eti ukienda kulala huku niulize mimi, ukienda sijui kuniulize mimi, sio kweli.
Maana hakukuwa na utaratibu wa kuambiana umelala wapi, umelala na nani.
Ndio, kulikuwa kuna huo utaratibu. Kutoka hapo akaniambiaje? Sasa mimi na wewe umechokoza moto. Nikamwambia moto gani ambao mimi nimeuchokoza? Akaniambia kwamba wewe subiri utaona. Kutoka hapo akaanza kunitumia meseji za matusi, meseji za matusi. Sasa na mimi kwa kukasirika nikawa najaribu. Lakini nikawa natamani kumpiga kwamba kwa nini anitukane matusi ambayo yanauma, matusi ya wazazi, yani ni kitu ambacho huwa kinaniumizaga sana. Kutoka pale tukakaa siku ya kwanza, ya pili tukakaushiana. Siku ya tatu tukawa tumelala ndani. Simu zikapotea. Simu ya yeye huyo na rafiki yangu ambaye nilisoma naye. Kumbuka hapo nilikuwa na marafiki wawili. Yeye ni mtu tu huyo Kenya ambaye tumekutana mkubwa hivi hivi ukubwani, lakini huyo mwingine ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye kabisa, yani toka watoto tupo wote mpaka mimi natoka mpaka nazaa, yani hivyo. Kilichotokea pale, simu baada ya kuibia ya kwake yeye na huyo mdada, wakaanza kutafuta asubuhi. Wakati simu yangu mimi na simu ya mfanyakazi mwenzangu huyo mwingine zikawa zipo. Sasa kila tukipiga simu zao simu hazipatikani. Tukituma message majibu hayarudi, yani wala cha nini. Ikabidi wao sasa waanze kuhangaika, mara sijui tunaenda kwa mashehe, mara tunaenda kwa mganga, mara sijui tunaenda wapi. Mambo kibao. Sasa kile kitendo baada ya kuona wanauliza habari ya simu afu mimi sijibu wala sishirikiani nao, wakaniambia mimi ndo nimefanyaje, ndo niliyeiba hizo simu. Sasa mimi kwa kukasirika wakaja wakanichokoza. Baada ya kunichokoza wakawa wamejipanga kama watu wawili hivi, wakataka kunifanyaje, kunipiga. Baada ya kutaka hivyo, mimi sasa nikawawahi kwa sababu nilikuwa nimeshika waya. Baada ya kutaka kuja kuniingilia mimi kunipiga, mimi nikawawahi wao, nikaanza kuwatandika. Sasa yule rafiki yangu ambaye tumekutana tu ukubwani, ambaye ndo nilianzisha naye bato hilo, baada ya kumchalaza ule waya akawa ameumia. Watu wakamshauri nenda wapi? Kituo cha polisi. Akaenda kituo cha polisi cha mwanzo. Kwa hiyo tunafika pale posti, akaambiwa kuwa huyu ana kesi mbili, kesi ya wizi na kesi ya kujeruhi. Mimi nikaitwa. Sio siri. Baada ya kuitwa nilipigwa sana. Na kile kipigo ambacho kilikuwa ananipiga ilifikia hatua mpaka nilishindwa kutembea.
Ina maana hiyo unachezeshewa bakora kipigo katika kituo cha polisi.
Ndiyo. Hapo posti nikalala. Asubuhi saa 12 wakanitoa, wakanipeleka kituo kikubwa cha Mburahati. Huko nako nafika sasa nikapewa kesi moja ya wizi. Ile kujeruhi tena ikawa haipo. Kwa hiyo kesi ya wizi ndo nikawa naambiwa nitaje simu ziko wapi. Mwenyewe naye anasema kwamba kwenye hiyo simu siku kuna hela kama 60,000, lakini mimi najua ilikuwa sio kweli kwa sababu laini zake alikuwa ameshasahau namba zake za siri zote na hakuwahi kuweka hela huko. Akasema kuna hela imepotea sijui nini na nini. Nilivyotoka pale wakani oji pale. Baada ya kunioji wakaniambia basi tutakupeleka wapi? Mahakamani. Kwa hiyo jiandae kwenda kujibu mashtaka. Na wakati huo kituo kikubwa cha Mburahati nimeshakaa siku 6. Sili mimi nakunywa maji. Na hayo maji ambayo mimi nakunywa ni maji ambayo sio, yani maji ni safi lakini sio salama kwa sababu ni maji ambayo yanatoka wapi? Chooni.
Yaani maji ya mabomba yako chooni, kwa mimi nakingiwa maji kule naletewa huku.
Haukuwa na ndugu, jamaa au marafiki wowote ambao walikuwa wanakuja kukutizama ukiwa kituoni?
Hapana, sikuwa na ndugu wala rafiki wala jamaa, kwa sababu hata ndugu zangu pia walikuwa hawajui huo mtanange. Na baada ya kutoka hapo nikapelekwa mahakama ya mwanzo Magomeni. Kupelekwa mahakama mwanzo Magomeni, nilisimamishwa kilingeni, nikahojiwa, wakaniambia kama una mdhamini aje kudhamini utoke, afu tutakupangia tarehe ya kurudi. Nikamwambia mimi mdhamini sina. Kama una utaweza kwenda wapi? Segerea. Ni kweli walinitoa pale mpaka Segerea. Ilikuwa ni majira saa 12. Wakanitoa pale mpaka Segerea. Nikafika huko nikawa tu naishi kama nini naishi, lakini sina amani, sina furaha. Nikawa ni mtu ambaye kama nilikuwa naona kama dunia sasa nimeibeba mimi kichwani kwangu. Lakini namshukuru Mungu, pamoja nilikaa muda mrefu sana kule, na wakati kesi yangu hairuhusiwi kukaa mahabusu kwa muda ule. Nikaja
Kama muda gani labda unaweza kukumbuka?
nilikaa kama miezi miwili hivi nikiwa mahabusu. Lakini namshukuru Mungu. Sijajua ni Mungu, sijui ni nani, mimi sijui, kwa sababu yeye mwenyewe mshtaki wangu alivyoona tu mambo yenyewe anashaanza kuharibika, ikabidi ampigie simu nani, mama yangu mzazi. Sasa sijajua kuwa namba za mama alizitoa wapi. Sijui kama namba za mama yani yeye alikozipata mimi sijui. Ikabidi ampigie mama na kumwelekeza kwamba mwanao huku yuko hatiani, yuko gerezani, ila yuko mahabusu bado hajahukumiwa, lakini anahitajika mtu wa kuja kumwekea dhamana ili afanyaje, ili atoke. Mama kichwa kikaanza kumuuma. Tatizo nini? Akaanza kumwelekeza tatizo. Basi ikabidi mama ampigie kaka yake mmoja huko Kinyerezi. Baada ya kumpigia yule, ndo yule kuja mpaka pale gerezani Segerea. Kufika pale wakaniita mimi nikatoka. Baada ya kutoka, kiukweli mjomba wangu alilia sana. Na baada ya kulia akaniletea hela, akaniachia vitu, nikavipokea. Akasema basi mimi nitakuchukulia remove order tu. Na baada ya hapo sasa, hiyo Jumatatu kweli tukaenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani nikasimamishwa, kwa sababu ilikuwa ndo siku sasa ya hukumu. Baada ya kusimamishwa pale, ikaonekanika yule mshtaki wangu kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amenizidi. Kweli akasema kwamba huyu mtu ameniibia simu zangu na pesa pia, lakini pia amenipiga. Kwa maana hiyo kwamba kama ni mvamizi kwangu. Ikanibidi mimi mahakama inipe nafasi ya kujitetea. Ikabidi nijitetee ninavyojua kwamba nina mtoto anasoma na hiki na kile, vitu kama hivyo. Baada ya kutoka hapo mahakama yani sasa mahakama haikumsikiliza tena yule mtu wa nje kwa sababu alikuwa hana pesa mjomba wangu. Ikabidi mahakama sasa ikaniambiaje, tuna mahakama inakupa adhabu ya kifungo cha ndani cha miezi 2. Kwa hiyo ukijumlisha na ile ambayo nimekaa ni 4.
Na wiki zile kadhaa za kule nyuma ni almost 4.5 kuelekea 5.
Ndio, ni 4.5 kuelekea 5. Kwa hiyo kutoka hapo nikatumikia kifungo changu mpaka nikamaliza. Na baada ya kumaliza tena yule mtu akaanza kunipigia pigia simu na kuniomba msamaha. Kiukweli mimi bwana, moyo wangu mgumu sana. Siwezi. Na nikasema sitoweza kumsamehe, yani hivyo. Na mpaka kesho ananipigia simu kweli, anampigia mpaka mamangu kwamba naomba Joy anisamee, naomba nile nikakae naye tena. Nikasema lakini hapo siwezi. Yani vipo vitu ambavyo nitaweza kufanya lakini sio hivyo.
Aisee, pole sana, na naweza nikavaa viatu vyako. Kiukweli kuna ugumu kweli wa kusamehe kutokana na matendo ambayo umefanyiwa. Lakini kiuhalisia si ni binadamu. Kwanza kabla hatujaja upande huo, maisha kwa sasa baada ya kutoka gerezani na mpaka saizi yanaendaje?
Aisee, maisha yangu kwa kweli Mungu mwenyewe ndo anayeyajua, kwa sababu ilifikia hatua nilikuwa nimepewa chumba nikae na mtu tu ambaye ni rafiki yake sana mamangu, ambaye anaishi Mburahati hapo. Nikapewa chumba nikae, lakini aliniambia chumba hicho hapo kaa, ila kula jitegemee. Sasa nikija kupiga hesabu mimi Mburahati kule ni mgeni, nizungukie wapi? Na nilikuwa sijui njia kutoka Mburahati kuja mpaka Kigogo, alafu nilikuwa nahisi ni mbali kweli. Kwa sasa nikawa nashindwa. Ilifikia hatua nilikuwa nikipewa 100 na mtu, shilingi 100 ananipa mkononi. Nachukua ile 100 naenda kununua peasi na kula na kunywa na maji na lala.
Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa ni maisha yangu. Ikafikia hatua nikapata kazi za house girl kwa afande mmoja hivi wa kituo huko cha Mburahati, lakini anakaa Magomeni.
Naomba usimtaje jina.
Siwezi kumtaja. Yule afande nilikuwa nakaa kwenye zile kota za polisi hapo Magomeni. Tumekaa, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanishinda kwake. Ikanibidi niondoke, na kuondoka kwake alinifukuza, ilikuwa ni usiku. Baada ya kunifukuza kweli mimi nikatoka. Baada ya kutoka pale sasa nikawa na sijui niende wapi. Nikiangalia huku sioni, huku sioni, na nauli kurudi nyumbani sina, nafanyaje? Kuna mtu tu akajitokeza kama ni alijifanya mwenyewe ni msamaria mwema, akataka kunisaidia, lakini kunisaidia kwake ilikuwa anataka rushwa ya ngono. Kwa sababu kuja kuangalia ni mtu ambaye mtu mzima amenizidi kiumri, yani hata babangu tu mwenyewe ni mdogo kwa huyo mtu. Na lengo lake alikuwa anasema kwamba mimi nafanyaje, mimi ni mganga, sijui mimi nakusaidia. Lakini baada ya kuwa mganga
Ameua bebe.
amekuwa mganguzi, sio mganga.
Ko ndo anayekuweka mjini saizi.
Hapana. Mimi na yeye tushashindwana kwa sababu tulikuwa tukikaa hivi. Ah, wewe mwanangu sijui nini na nini, sawa baba. Yaani mimi sasa nilikuwa namchukulia kama baba. Lakini mwisho wa siku anatoka anaenda kuambia watu anajifanya yeye msanii, mara mimi mwanangu mimi na mtoto mkubwa kama yule. Mimi nataka nimuoe, yani anaongea maneno ambayo hayafai. Sasa mimi akaniuma. Nikawa natafuta chumba sipati. Sina pesa. Lakini namshukuru Mungu ikafikia tu kuna mtu tu kama mdhamini, yani kama mtu tu alinisaidia. Baada ya kunisaidia akanipa pesa kidogo. Akaniambia hivi, nenda katafute chumba kwa hii pesa, kama watakuelewa. Ukija kupata pesa nyingine utakuja kuwalipa. Umeona? Mimi nikamwambia sawa.
Okay, na kama kuna yeyote ambaye anaweza akawa tayari kukusaidia kwa namna yoyote ile, uko tayari kufanya kazi yoyote?
Yes, nipo tayari.
Okay. Una wito gani kwa vijana wengine ambao wanapitia changamoto kama wewe, lakini pia ambao hawana imani kama ilivyo kwa rafiki yako?
Yaani maisha ni kupambana. Na katika kupambana kuna vikwazo vingi sana. Na watu wanasemaga heri mwanzo mbaya kuliko mwisho. Kwa hiyo ukianza vibaya, je, utamalizia vyema. Lakini ukianza vyema, huwezi kumaliza vyema, lazima utamaliza vibaya. Kwa hiyo kupitia misukosuko kwa kipindi cha ujana au kupitia misukosuko kwa kipindi kadhaa, isiwe isiwe kama ni hoja ya wewe kukata tamaa. Kwa hiyo cha msingi tu ni ukikutana na misukosuko kama hiyo, kubaliana nayo kwa sababu hilo ni darasa. Hujui kwamba Mungu amepanga nini mpaka upitie kule. Kwa hiyo huenda kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa mbele yako. Yeah.
Aise, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu umejifunza jambo, lakini pia umemfuatilia kwa umakini sana dada yetu hapa. Tutajitahidi kutafuta yule rafiki yake ambaye alimfanya huyu ndugu akasota na akajikuta gerezani kabisa. Mwisho kabisa, labda kwa yeyote ambaye anaweza kawa anahitaji kufanya kazi na wewe, kukusupport kwa namna yoyote ile kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Napatikana tena kiurahisi kabisa.
Kama
Kwa mawasiliano ni 0784 43 09 29.
Okay, tumeamua kumsaidia dada yetu ili aweze kuacha namba yake, na unafahamu umeona interview nyingi sana kama wewe ni mwanafamilia wa Hatua TV. Si kawaida, ni kutokana na mazingira ambayo amekuwa akiyaishi, lakini pia changamoto ambayo ameipitia. Naamini wote tunatafuta na maisha lazima yaendelee. Hii ni Hatua TV with you everywhere, everywhere.